Tumepokea taarifa za msiba za aliyekuwa mmiliki wa mabasi ya Sauli Luxury. Tumepokea taarifa ya ajali ya gari ndogo ambapo mmiliki wa mabasi ya kampuni ya Sauli Luxury Solomon Mwalabila amefariki dunia kwenye ajali hiyo. Tunatoa pole sana kwa kampuni ya Sauli Luxury. Ajali ya barabarani imeondoka na roho ya mmiliki wa mabasi ya Sauli Luxury sio mbali sana na ilipopata ajali ya basi yake mapema mwaka huu Kibana kuwaka moto, na yeye pia mmiliki ajali imemwondoa maeneo ya Mlandizi leo hii asubuhi akiwa na gari binafsi. Atakumbukwa kwa kuleta upinzani wa huduma na kufikisha abiria kwa haraka kampuni zake kwa wasafiri wa nyanda za juu kusini. Mmiliki wa mabasi ya Sauli Solomoni Mwalabila amefariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea eneo la Miwaleni Mlandizi mkoa wa Pwani majira saa 12:30 alfajiri. Mwandishi wetu wa Pwani ameelezea kuwa ajali hiyo ilihusisha magari mawili yaliyokuwa katika sehemu moja. Gari namba T213 DQD aina ya Fuso. Imeelezwa kuwa gari hilo ilipata hitilafu ya kiufundi na kuligonga gari aina ya Jeep lenye namba za usajili T466 EGW alokuwemo mmiliki wa Sauli, ambapo iligonga gari jingine aina ya Howo la kubebea kokoto. Marehemu Sauli mkazi wa Mbeya alikuwa na mtoto wake mwenye umri wa miaka 4 ambaye alipata michubuko na alipelekwa hospitali kabla ya kuruhusiwa. Mwili wa marehemu umehifadhiwa kwenye chumba cha maiti kituo cha afya cha Mlandizi. Sauli alikuwa mmiliki wa mabasi ya Sauli yaliyowahi kufanya safari za Dar es Salaam Mbeya. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani Pius Lutumo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Ndio mnasema.
Ndiyo, naitwa Richard Ngaila, mhariri kutokea Global TV.
Ndio.
Ndiyo kamanda, nimeona kuna ajali ambapo inaelezwa kutokea kwenye mkoa wako ambapo inamuhusisha mfanyabiashara mmiliki wa mabasi ya Sauli. Inaelezwa kuwa amefariki dunia. Naomba kuthibitisha kutoka kwako kamanda.
Ni sahihi, ni ajali ambayo imehusisha magari asubuhi ya leo saa 12:30 asubuhi,
Ndiyo kamanda. Ndiyo.
ambapo ilihusisha gari aina ya Fuso na Howo, lakini na gari ya Mhanga aina ya Jeep,
Ndiyo.
ambapo Fuso iligonga gari lake kwa nyuma na gari lake likagonga gari ya mbele yake, na hivyo gari la Mhanga kubanwa kati ya magari mawili na kusababisha kifo chake. Kwenye gari hiyo kulikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa ameambatana naye, yeye alipata tu michubuko.